Advance TV. Afya yangu ndani ya Advance TV.
Style za maisha maana yake nini? Tunasema lifestyle modification. Angalia ulaji wako, angalia upumzikaji wako na vitu vingine vyote ambavyo vinaambatana na visababishi vya kuweza kukuletea shinikizo la damu. Kwenye lifestyle modification au kubadilisha maisha yako kwa jinsi ya uishi ni kuangalia vyakula. Tunapunguza, tunashauri sana upunguzaji wa chumvi. Chumvi ni kitu kikubwa sana ambacho kinachangia shinikizo la damu. Kwa hiyo tunachoshauri kwamba walau kwa mtu mzima kupata kijiko cha chai kimoja cha chumvi kwenye chakula chake kwa siku nzima. Lakini katika uhalisia ni ngumu jinsi ya kupima, lakini tunachoshauri kile chakula unachokula, kwa sababu unakiona ladha yake ipoje, chumvi isiwe nyingi sana. Yaani usikie chakula kina ladha lakini chumvi usisikie. Kwa hiyo hiyo tutakuwa imetuweka katika kiwango kizuri sana cha kucontrol chumvi yako kwenye vyakula ambavyo unakula kwa siku nzima. Kingine kikubwa ni upunguzaji wa vinywaji vikali au vileo, pombe. Pombe imekuwa ikionekana kwenye tafiti kwamba inachangia sana shinikizo la damu. Kwa hiyo pombe, tunachosema punguza unywaji wa pombe. Kiwango kinachokubalika kwa mwanamke ni walau kinywaji kimoja na kwa siku na kinywaji viwili kwa mwanaume. Sasa inakuwa ngumu kidogo kujua kinywaji kimoja ni nini. Kwenye upande wa pombe kali au spirits tunasema mils 30 ambao ni 40% ya alcohol per day. Na kwenda kwenye wine ni mils 100 per day kwa siku. Na kwenye pombe kama bia kuna ujazo, kama ni pombe, ni bia kali tunasema isizidi 285 ujazo wake kwa siku. Kwa hiyo hiyo kwa mwanamke tunasema ni kinywaji kimoja, na kwa mwanaume asizidi zaidi ya vinywaji viwili. Kingine ambacho tunajaribu sana katika lifestyle modification au kubadilisha mtazamo wa jinsi ya kuishi ni uvutaji wa sigara. Kwenye tafiti sasa hivi zimeonyesha pia sigara ni kichocheo kikubwa sana cha shinikizo la damu, kwa sababu nikotini ambayo ndio ambayo mvutaji inampa hamasa zaidi ya kuendelea kuvuta, imekuwa inasababisha kuongezeka msukumo mkubwa, kwa sababu kuna hormones ambazo zinachangiwa sana, inaitwa vasopressin, ambayo inachangia sana katika kuweka shinikizo la damu kwa mtumiaji. Lakini sio sigara peke yake, hata wale wanaovuta shisha na yenyewe pia imeonekana inakuwa na mojawapo ya visababishi au baadaye kupata shinikizo la damu. Kingine ni ulaji wa mboga mboga na matunda, kwa sababu tunahitaji pia kupunguza uzito. Uzito tunaupunguzaje? Katia na vile vyakula tunavyokula, lakini vyakula vile visiwe na wanga nyingi sana au siwe na protini nyingi sana, tukakosa kuwepo mboga za majani na matunda. Kingine ambacho tunachoangalia upunguzaji wa uzito. Kwa hiyo tunashauri sana mtu upate muda wa mazoezi na kutenga muda wa dakika 150 kwa wiki kwa mazoezi yale tu ya kutembea ni mazuri sana, yatakusaidia sana kuweka katika mwili wako vizuri. Ama kama unafanya mazoezi ambayo yanatumia nguvu sana, unaweza yani kama kukimbia, ni haya yanatosha dakika 75 kwa wiki. Kwa hiyo hizo ukizipata zinakusaidia sana kukuepusha na viashiria ambavyo vinaweza kusababisha kuja kuleta shinikizo la damu, ama kama shinikizo lako la damu halijapanda, basi ni muhimu sana kuanza kutumia hivi. Na kingine ambacho tunashauri zaidi ni kuangalia ulaji wetu wa vyakula vya mafuta kwa wingi, tupunguze na wanga, kwa sababu kama tunakula vya wanga zaidi na kusahau ulaji wa vitu vingine, kwa hiyo tunakuta kwamba tunajaza miili yetu kwa vitu ambavyo vitakusababishia baadaye kuwa na shinikizo la damu. Kingine ambacho tunaona tukishauri ni kupumzika.
Tumekuwa na ufanyaji kazi wa muda mrefu na kusahau kwamba tunahitaji miili yetu kupumzika. Kwa hiyo unapopumzika pia unafanya ule mwili uweze kukaa vizuri, walau masaa 8 kwa siku yanakusaidia sana katika kucontrol shinikizo la damu. Sasa tukimaliza hivi vyote, tunaangalia umeshapunguza uzito kwa wale wenye stage za awali za pressure, amefanya vitu vyote, kapunguza uzito, amezingatia vyakula, pombe amepunguza, sigara ameacha, kwa sababu kwenye sigara tunasema uache, kwenye chumvi amezingatia. Basi tunaona bado tunapompa muda wa kufuatilia, bado presha yake inakuwa ni ya juu au shinikizo lake la damu linakuwa juu, huyu anapaswa aanzishe dawa za kupunguza shinikizo la damu. Kwenye upande wa utumiaji wa dawa za kupunguza shinikizo la damu, kuna dawa za aina mbalimbali na dawa zinatolewa kutokana na stage au kiwango cha shinikizo la damu ambapo mgonjwa anacho. Utakuta mwingine tunampa dawa ya aina moja, mwingine anapewa dawa ya aina mbili, mwingine tatu na kuendelea. Kwa hiyo kwenye kutibu shinikizo la damu, dawa zake kwanza lazima ujue ni za muda mrefu. Unywaji wake ni endelevu. Na ningependa kukutoa hofu ni kwamba unapopewa dawa, unapewa dawa katika resheni inayokutosheleza wewe. Kwa hiyo uondoe hofu ya kuwa na sumu mwilini, kwa sababu kitu chochote unachopewa katika kiwango husika kinakuwa sio sumu. Kuna umuhimu wa kufuatilia presha yako mara kwa mara. Kama una kituo cha afya ambacho kiko karibu na wewe, ni vema ukawa na daftari lako dogo ambao ukaenda walau mara 3 kwa wiki, ukawa ukapima na kuandikisha kwenye daftari lako, ili unapokuwa unarudi kwa daktari wako baada ya mwezi au baada ya wiki 2, inategemea jinsi ambavyo daktari wako anakushauri, unakuja na wewe na orodha yako au jinsi ambavyo umerekodi presha yako. Hii kwa nini tunasema hivyo? Kuna wengine wanapofika hospitalini presha zao zinakuwa juu sana. Kwa hiyo zinaweza zikafikiria kwamba zile dawa unazozitumia hazitoshi. Lakini unapokuwa unapima presha sehemu ambayo unaishi au unakaa, kwa hiyo tunaona kwamba tutakuwa tunajua jinsi gani zile dawa zinaweza kuweka uwiano mzuri wa shinikizo lako la damu kukaa katika hali nzuri. Kwa hiyo cha kwanza, unapoanzisha dawa, jitahidi sana kuwa na uendelezo wa kufuatilia mahali unapokaa. Unaweza ukawa na mashine yako ya kupimia nyumbani, ama ukaweza kwenda katika zahanati au hospitali au kliniki yote ambayo karibu na wewe, unapima na kuiandika. Hii ni pamoja kupima shinikizo lako la damu pamoja na mapigo yako ya moyo yapoje. Kingine, unapoendelea kufuatilia kliniki, daktari wako au mganga wako au tabibu wako atakuwa anakupa muda wa kuendelea kufuatilia una uongezaji wako wa dawa. Hii ni muhimu sana kuwa na ufuatiliaji mzuri, kwa sababu kuna wakati ambapo utahitaji kupima.
Advance TV,